Promota wa kimataifa wa muziki PSK ameamua kumchana Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo ameviandika kuhusiana na Mbosso katika Insta story yake siku ya jana. Sasa yeye ameona sio vitu vizuri kwa Diamond Platnumz kumwambia Mbosso vitu kama vile, na ameweza kufunguka mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kati ya Mbosso pamoja na Zuchu pamoja na WCB wenyewe kwa ujumla, hata Harmonize pia alivyotoka. Sasa PSK kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare moja kati ya posti ambayo inaonyesha ndege ambayo imeandikwa PSK Entertainment na kuja katika upande wa caption na kumchana Diamond Platnumz kwa the way ambavyo amefeel na ameelewa kitu ambacho Diamond Platnumz alikiandika katika Insta story yake. Alikuja kwa kuanza kwa kusema na kumuita kabisa Diamond Platnumz, kaka, kwa ujumbe wako wote ni dhahiri inaonyesha ni kiasi gani unafurahishwa na maneno ya Baba Levo kwa Mbosso. Alafu hata kama Mbosso ulikuwa unamdai pesa kiasi gani, je, haukuwahi kunufaika naye? Kaweka na alama za kuuliza kiulizo kwamba anamuuliza. Akaendelea kwa kusema kwamba kwenye lebo si mlikuwa mnachukua asilimia 60 ya mapato yanayoingia kupitia jina lake na Mkubwa Fella asilimia 10, artist alikuwa anabaki na asilimia 30 bila kufikiria, naye alikuwa na familia. Kama kweli swala ni Baba Levo na wewe Diamond hahusiki kwenye kumtuma Baba Levo, ulitakiwa umkanye Baba Levo na sio kuandika magazeti Insta story, cause hakuna sehemu Mbosso kakuongelea vibaya au kasema vibaya, lakini wewe ndo umeidhihirishia dunia ni chuki gani unayoipandikiza kwa wasanii. Kama hapo ulisema alikukataza usifanye nyimbo na Rayvanny, kulikuwa na haja gani kuyataja yote hayo? Akaendelea, je, naye akija kusema uliokuwa unawasema wasanii waliondoka kwenye lebo yako, je, utafurahi? Akaendelea kwa kusema kwamba Diamond Platnumz, kuna maisha baada ya umaarufu, pia kuna kihama mbeleni na hukumu ya Allah ni kali kuliko. Nakumbuka Harmonize aliwahi kusema kuwa msanii yeyote akipata mafanikio na umaarufu tu huwa unatumia kila njia kumshusha na kutengeneza awe adui wako kwa asilimia 100, na hiki ndicho unachokitengeneza kwa Mbosso. Kaendelea kwa kusema kwamba je, Mbosso hajawahi kukuandikia nyimbo? Kaeka na alama ya kuuliza. Jibu ni yes, alishagawahi, na sio wewe peke yako. Hiti nyingi za Zuchu kaziandika Mbosso kwa asilimia 100. Je, ni nani anayefaidika na Zuchu kati yako wewe na Mbosso? Jibu ni wewe. Na kwa nini kila msanii akiondoka WCB lazima aundiwe zengwe? Maneno ulioandika Insta story ni wazi asilimia 100 wewe ndiye uliomtuma Baba Levo kuwa anaongea ule kawa ametumia lugha ambayo sio nzuri kwa kuisoma hapa. Akaendelea kwa kusema kwamba sawa, hata kidogo acha chuki na wasanii wenzio. Kwa Mbosso hapa utasanda. Huyu mtoto ndo first born wa taifa na last born ni Dogo Paten. Hakuna artist mwenye discipline dunia hii kama Mbosso, ila leo unataka kumuundia zengwe kweli? Kaeka na alama za kuuliza. Akaendelea, Diamond Platnumz, haya sio mambo, acha kuonyesha chuki za wazi kwa watu wako wa karibu, sio vizuri. Sasa hiko ndo kitu ambacho promota wa kimataifa wa gemu ya muziki PSK ameamua kuandika na kumshauri Diamond Platnumz kwa the way ambavyo anafanya sio vitu vizuri kwa kuandika kwa msanii kama Mbosso, kumwandikia vitu kama hivyo. Kikweli ukisikiliza vizuri vitu ambavyo ameviandika na ukisoma kwa umakini, kuna namna fulani hivi, kuna pointi za msingi sana ambazo amemwambia Diamond Platnumz. Hata mimi binafsi yangu sikuona haja ya Diamond Platnumz kuzungumzia masuala ya Mbosso na Rayvanny, kwamba Mbosso alikuwa anamwambia Diamond Platnumz asishirikiane na Rayvanny katika kazi zake wala asitoe naye ngoma. Haikuwa na haja kutuambia sisi wa Tanzania na kuandika mitandaoni katika Insta story. Yeye angeenda tu direct na pointi ambayo ilikuwa inabidi azungumzie swala la yeye kumkanya Baba Levo kama ambavyo alizungumzia. Sasa naye una uhuru wa kushusha maoni yako hapo chini kwa the way Ambavyo umefeel na kuelewa kitu ambacho promoter PCK amekiandika kwenda kwa Diamond Platnumz na kumwelekeza kwa jinsi ambavyo anahisi kwa namna fulani Diamond Platnumz alikosea na kwa namna fulani alibidi awe hivi. Una uhuru wa kushusha hapo comment yako hapo chini na sita show love na wewe. Mambo ni mengi sana kuhusiana na Mbosso na Diamond Platnumz, alafu yote sasa ni sababu kubwa ni wimbo wa Power Power naishi wapa. Drop comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili upate update zote ambazo zinajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri. Can call me Rameli. Thank you, tukutane katika another story.